Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ramadanun karim, Ramadanun mubarak. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kuzungumzia kuhusu shurutu wujubu saum, hapa tutazungumzia sasa kuhusu shurutu sihhati saum. Yaani kama tulivyoeleza tangu jana kwamba kuna masharti yanayofanya saumu iwajibike na pia vile vile kuna masharti yanayofanya saumu iswihi au ibatilike. Na katika sharti zinazofanya saumu iswihi ama ibatilike kuna vile vile yale ambayo yanapatikana katika yale masharti yanayofanya saumu kuwa iwajibike, na yale ndiyo ikawa ni yale masharti yanayofanya saumu iwajibike na tuliyoyaita jana ashurutul wujub wa sihat maa, yani shuruti zinazofanya saumu iwajibike na isihi. Wa amma shurutu sihhati saum, ama shurti zinazofanya saumu isihi ni nini? Hiya allati yatawaqafa ala tawfurihi kaunu saumu sahih, ndiyo zile masharti ambazo zategemewa kuheshimika ama kutekelezwa ili saumu yako ionekane ni sahihi ama ni sahihi. Yani mtu aweza kuswaumu pamoja na kwamba shuruti za kuwajibika saumu kwake zimetimilika 100%, lakini pasina kuwa na sharti hizi saumu yake hata akiswaumu haitaswihi. Na ni masharti gani sasa? Ya kwanza ni alislam, Uislamu. Mtu asipokuwa Muislamu hata akijidai kuswaumu, saumu yake si sahihi, kwa sababu saumu ni ya Waislamu na itaswihi kwa yule ambaye ni Muislamu. Kwa hiyo Muislamu usimlazimishe ndugu yako, rafiki yako, mtumishi wako ambaye si Muislamu kusaumu, saumu yake haiswihi, unamtesa njaa bure tu. Ala akli, akili. Mtu aso akili usimtake kusaumu, sababu hata akisaumu saumu yake haiswihi. Ya tatu ni albulugh, mtu aliyebaleghe ndo afaa kusaumu. Ambaye hajabaleghe, hajakuwa na umri ule wa kujua mazuri na mabaya au ya kuhesabika, wa taklifi, yani hajakuwa mukallafu, huyo hana saumu. Akiswaumu saumu yake haiswihi, pamoja na kwamba si haramu yeye kusaumu. Hizi tatu ni shuruti zinazopatikana katika masharti yanayofanya saumu iswihi na zinapatikana pia katika masharti yanayofanya saumu kuwajibika. Hizi ndizo zile shuruti zinazopatikana katika fungo hili na fungo hili, na ndio linafanya fungo la tatu. Ama pia kuna masharti yanayofanya saumu iswihi, bila yale saumu haitasihi. Masharti ya nne, ania. Si mtu kujinyima chakula tu, hapana. Si mtu kusema mimi leo siongei bwana, hapana. Lakini ni kwamba mtu aweka nia. Jambo la kwanza, weka nia. Mtu kuswaumu bila nia, basi saumu yake haiswihi. Lazima uweke nia. Na hapa kwenye nia pia kuna darasa nyingine insha Allah, Mwenyezi Mungu atupe umri, tutazungumzieni kesho au kesho kutwa kuhusu nia. Itafanywaje nia ya saumu? Itawekwa lini nia ya saumu? Shurti ya tano ni anniqa'u min alhaid wan nifas, ni kule mwanamke kuwa ni msafi kutokana na hedhi na nifasi. Hii pia ni sharti. Mwanamke ambaye yuatoka hedhi au nifasi, saumu yake haitaswihi ikiwa atasaumu. Kwa maana kwamba katika masharti ya kusahihisha saumu kuna kule mwanamke kuwa msafi kutokana na hedhi na nifasi. Hedhi ni damu ambayo mwanamke yuwapata baada ya kubaleghe na yumtoka kila mwezi takriban kwa siku 3 au wiki nzima, kutegemea na namna Mwenyezi Mungu alivyomuumba kila mtu kwa sempuli yake. Na nifasi ni damu inayomtoka mwanamke baada ya yeye kujifungua mtoto, baada ya yeye kuzaa, yuwatoka damu kwa muda wa siku 7 au siku zinakwenda mpaka siku 40. Kwa hiyo kundi hii mbili ya wanawake Hawaruhusiwi kuswaumu wakati wako kwenye damu hizi, yani hata wakiswaumu saumu yao haiwezi kusihi. Hiyo katika masharti ya kusihi saumu ni ikiwa mwanamke atakuwa yuko nje ya hedhi au nje ya nifasi. Ama sharti ya sita itakayosahihisha saumu yako ni alilmu bilwaqti qabilu lisaumu fihi, ujuzi wa wakati ambayo utakabili saumu ndani yake. Yani saumu, Allah subhanahu wa ta'ala ameshasema katika Qur'an kuhusu mwezi wa Ramadhani, anasema ayyama ma'dudat, ni siku zilizo na idadi. Ikiwa zina idadi, yani hutosaumu kinyume na idadi yake. Kama mwezi wa Ramadhani ni mwezi mzima, siku 29 kwa upungufu au siku 30 kwa ukamilifu. Mwezi ukaonekana basi ni siku 29, usipoonekana inakuwa ni siku 30. Hiyo haufungi siku 10 ukasema umeshafunga Ramadhani, hapana. Hiyo Ramadhani ni Ramadhani pale utakapofunga ayama ma'dudat, zile siku zenye idadi. Na ni saumu yote pia, hausaumu bedha isipokuwa itakapokuwa katika bedha. Hausaumu Arafa isipokuwa itakapokuwa kwenye Arafa. Hausaumu saumu yoyote isipokuwa ikiwa kwenye siku hiyo. Vile vile saumu ya Ramadhani hausaumu isipokuwa pale itakapoingia Ramadhani. Wala kablahu, hapana kabla yake, wala baadahu, wala hapana baada yake. Kwa hiyo kule kujua hapa niko kwenye nyakati ya saumu pia ni sharti ya kusihi saumu yako. Sababu ukasaumu Ramadhani nje ya Ramadhani, saumu yako haitasihi, isipokuwa kwa wale ambao walikuwa wana udhuru wa kisharia nyakati ya Ramadhani. Mwanamke aliyekuwa na hedhi atazifunga siku zile alizopoteza Ramadhani nje ya mwezi wa Ramadhani kwa kulipa mwezi wake wa Ramadhani, hiyo inafaa. Mwanamke aliyekuwa na nifasi atafunga siku zake alizozipoteza katika mwezi wa Ramadhani nje ya mwezi wa Ramadhani, na hiyo itafaa. Mwanamme au mwanamke aliyesafiri katika Ramadhani, siku hizo za safari akafuturu mchana, basi atazilipa hizo siku nje ya Ramadhani. Ama mgonjwa ambaye hakuswaumu kapoteza baadhi ya siku au mwezi mzima, atazifunga zile siku au mwezi wake wote pale atakapopona, na ikiwa nje ya Ramadhani, hiyo itaswihi. Lakini nje ya hao, si kwamba mtu yuko mzima Ramadhani inaingia anasema mimi sisaumu leo bwana, nitalipa mwezi wangu huu mwezi ujao katika Shawwal au Dhulqa'd au mwezi wowote, hapo saumu yako haitasihi. Au wewe ukaona una jambo la kufanya katika mwezi wa Ramadhani, unasema mimi naanza kusaumu mbele ili nitamalizia tariki 10 ya Ramadhani, ili 11 nifanye hii afere yangu hapa, hapo saumu yako haishiki. Sababu saumu itashika ama itaswihi ikiwa katika wakati wa saumu yenyewe. Hizi ndio masharti sita ambayo inakulazimika wewe kutekeleza ili saumu yako iswihi: kuwa Muislamu, kuwa na akili, kuwa umeshabaleghe, kuweka nia kwa saumu, kuwa msafi, mtu mwanamke asikuwe na nifasi au na hedhi, na pia aswaumu katika wakati wa saumu. Yaani mtu inaweza kwake kawajibika saumu na akasaumu saumu, hiyo saumu ikawa ni wajibu kwake, lakini haijaswihi kwa sababu hakujatekeleza ama hajatimiliza masharti inayofanya saumu yake iswihi, na masharti yenyewe ni hii sita. Kwa hiyo Waislamu, tucheck saumu zetu, tucontrol saumu zetu, ili tujue kwamba tunasaumu katika yale masharti yanayofanya saumu yetu kuwa sahihi. Kwa sababu ikiwa tutasaumu katika masharti yasiyofanya saumu zetu kuwa sahihi, tutakuwa tumejitwika njaa bure, tumejipiga kiu bure, na huku hatuna saumu. Na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe sisi tumesaumu kwa kuheshimu masharti na kutekeleza masharti haya yanayofanya saumu iwe sahihi. Na Mwenyezi Mungu atutakabalie funga yetu, na Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu yote, tuwe kama siku tuliozaliwa kutoka katika tumbo za mama zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa Ramadhanun karim, Ramadhanun mubarak.